Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa bebi wangu sijui niambie nini, maana amenikaa kichwani. Kwa hani wangu sijui uniambie nini, maana ameniganda moyo, atukiniambia na danga ndo kabisa na kununia. Bwana mambo vipi? Je, bwana mambo vipi? Ni platform hapa AK Bundi. Yee, nipo ndani ya Neca Media, usibanduke.
Platform tunataka tufahamu kwa nini umeamua kuimba Singeli sasa?
Kwa nini Singeli? Singeli ni mziki wa Uswahilini, ni mziki ambao mtaa ukiamua kukubless basi ujue umeondoka moja kwa moja, yani wamekukumbatia ile ile, kwa sababu mtaa uko na love, yani uko na real love. That's why nikaona ni kuna haja mimi kufanya mziki, kwa sababu nilivyofanya kupitia remix ya mdogo wangu Divoice, niliona tumeweza kufanya chemistry nzuri na nimeweza kufiti. Kwa hiyo nikaona kuna haja mimi pia kuandaa kitu changu, that's why nikaona nimtafute jamaa my brother MC Bala, Bala MC, tukaweza kufanya hicho kitu na tukapata chemistry kubwa tu, tukapata jambo hilo. Yeah.
Okay. Kwa nini singekuwa Divoice pia ambayo ilikuwa na chemistry naye sana kwenye ngoma yake?
Nadhani mimi na Divoice kwanza kuna project nyingi tumezifanya. Amenishirikisha project nyingi tukiacha remix, kuna project yake nyingine ambayo haijatoka pia. Kwa hiyo nadhani nikaona anyway kuna haja ya mimi kupata chemistry nyingine ya tofauti kabisa na Divoice. That's why nikaona nimcheki Bala.
Okay.
Yeah.
Hakuwa na msanii mwingine wa Singeli ambaye ulimfikiria?
Hayupo kwa sababu mara kwanza nilimfikiria Dulla Makabila, lakini kutokana na vipengele alivyokuwa navyo kukaa kuna kufikiana kwa muda, yani si unaelewa, alikuwa na vipengele vyake na mimi nilikuwa na haraka na hiyo project, kwa hiyo nikaona njia mbadala ni nini, nikaona nimcheki Bala MC. Kwa hiyo Bala MC akaitika wito, akaingia studio, tukatisha, tukashoot chupa, tukaondoka nalo.
Wasanii sasa hivi mlingiani eh?
Sasa hivi kwa new generation yangu hatulingiani kabisa yani. Mimi anaweza akanipigia simu Dayo, Road Music, Mavokali, muda wote bwana niko studio na jambo langu, mimi naitika tu. Yeah.
Kipi ambacho kinapelekea iwe hivyo?
Nadhani ni love ambayo tuko nayo, tumeanza kujitengenezea love wenyewe kwa wenyewe kwanza, kwa sababu tuliamini kwamba sisi kama tukisapotiana, tukionyeshana upendo wenyewe kwa wenyewe, naamini tutafika, japo hata kwa udogo wetu tulionao tutafika pale ambapo tunakusudia. Kwa hiyo kinachofanya wasanii sasa hivi au new generation yangu kuitikia wito wa msanii mwenzie ni love ambayo tumejiwekea.
Zamani Platform alikuja peke yake bwana, akafanya vizuri sana.
Yeah.
Akaona akiwa karibu na Ruby maybe ongezeka.
Yeah, Ruby ilikuwa ni project zile mbili, ya kwanza ilikuwa Katu, ya pili Vitamu, na project zikawa zimeishia pale. Lakini next time kama kukitokea project nyingine mimi na yeye tunatisha. Yeah.
Mpigi story sasa hivi.
Tupigi story.
Kwa nini sasa wakati kwa kazi ilikuwa ni project tu mnafanya?
Yeah, hata story awali tulikuwa tunapiga kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo kazi sasa hivi hamna, kwa hiyo story pia zimekata. Ikitokea kazi pia tunaendeleza na story, yeah.
Hivyo wasanii mkikosana huwa mpigagi story?
Yeah, tupigagi story kwa sababu sometimes kuna ile kama hamjayamaliza kuna ile atanionaje, si unaelewa eh? Pengine tunaongea hapa alafu end of the day anaenda huko anaongea mengine, si unaelewa? Kwa hiyo kama hamjamaliza huaga muongei, lakini pia haimaanishi usipoongea na mtu basi mna tatizo, hapana. Sometimes unaweza mkaa muongee na mtu kwa sababu ya communication yenu mlivyoiweka.
Yeah.
Yeah.
Kusah vipi? Mpigi story naye.
Hata awali sio kwamba tulikuwa tuna story, lakini ye ni brother unajua. Lakini tunapokutana ni aje bro, fresh kama kawa kama kawa. Ni aje ndugu yangu hivyo. Kwa hiyo mara mwisho tulikutana juzi, nadhani ni bata la Idi Pili. Tulikutana tukapeana high fresh, nilikuwa nimeshuka, yeye ndo anapanda. Yeah.
Kwa mlikutana kwenye show.
Yeah. Yeah, tulikutana kwenye show.
That time mliwahi kukutana studio, ikawa kipengele sana. Wewe ulikuwa na Ruby alikuwa peke yake.
Hatujai kukutana studio.
Studio moja Sinza pale.
Hapana, hatujai kukutana studio. Yeah. Hatujai kukutana studio mimi na yeye. Yeah.
Lakini kwa nini wewe na yeye mnakuwa mpiani story? Yaani wote mko sasa hivi, lakini
Yeah. No, ni hulka ambayo tulikuwa nao toka zamani. Kama tunachekiana labda mtu amekujulia tu, vipi fresh, nimekuona sehemu fulani hapo.
Ushaelewa hivyo, lakini sio ile wapi leo vipi tunaweza ku nini, hazikuwa hizo, yani ilikuwa ni kazi ni kazi. Yeah.
Sasa ngoma nzuri sana ambayo ulimwandikia Ruby.
Shukrani sana.
Mashairi mazuri sana mle ndani.
Shukrani sana.
Kuna namna ambavyo wewe na Ruby mlikuwa mnalipana kwenye kazi zenu.
Tukija kwenye swala la malipo naweza nikasema yani sikudeserve hata yani sikuwa na cha kutosha cha kumlipa yeye kwa jinsi alivyo participate kwenye kazi zangu. Amejitoa yani moja kwa moja. Kwa hiyo hata kwenye swala la malipo kusema kwamba eti nimemlipa itakuwa uongo. Lakini ni mwanamke ambaye alijitolea sana kuhakikisha project zetu zinakamilika na kwenda sawa kila kitu. Kwa hiyo hata ilipokuja swala mimi kumwandikia project, niliandika kwa moyo wote, yani kwa moyo mkunjufu kabisa, na sio Sesa tu, nilimwandikia project kama 4. Yes, lakini nilofanikiwa kutoka ni Sesa.
Watu wakaambia platform kaandika sana hii. Mashairi yamelenga kujisifia yeye.
By the way, nilikuta ile beat ashaiandaa mwenyewe, ashaichagua na aliingiza tu kipande oh Sesa la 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 la. Nilikuta tu hiyo melody, hicho kipande tu hicho. Kwa nikamwambia, akaniambia unaweza kuarrange kila kitu, kama hiki unakisikia kina sound unaweza kukichukua. Nikaisikiliza, oh, nikaona sasa mbona kama ina sound sasa. Kwa nikaitengeneza mwenyewe, na hata wakati naandaa pia nilikuwa na Alonem, unajua. Alonem ni mtu ambaye anamjua vizuri platform. Ni mtu ambaye anampatia platform pia hata kwenye upande wa hit song. So hata wakati naiandika alisikiliza vizuri Alonem kuanzia lyrics mpaka melodies, yeye mwenyewe pia alipitisha. Sikujisifia, niliimba kile kitu ambacho naamini akikisikiliza shabiki yangu pia ata feel like nimemwimbia yeye au ameimbiwa yeye. Yeah.
Bana noma sana.
Yeah.
Kwa wapenzi nyie.
Hatukuwa wapenzi, ilikuwa kazi.
Okay.
Yeah.
Kisha kusema mlikuwa wapenzi.
Bwana. Noma.
Lazima interview nini?
Ilikuwa kazi.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa nini mkiachana huwa mnakataa nayo? Wasanii.
Hapana, kwa sababu yeye sasa hivi ana maisha yake mengine unajua. Na mimi pia nina maisha yangu. Kuna watu wapya wanaingia kwenye maisha yangu, kuna watu wapya wanaingia kwenye maisha yake. Huwezi jua mimi nitakachokiongea hapa kitamharibia vipi kwenye hao watu ambao wameingia sasa hivi, ushaelewa? Hata yeye pia huwezi jua atakachokiongea huko labda kwenye interview. Kwa sababu sijai kuona akiongelea tena hilo swala mimi na yeye. So tunajaribu pia kulinda heshima ambayo iko. Kama ushaachana mtu basi mmemalizana kwa roho safi, haina haja tena ya kufanya movement zingine kama kung'ang'ania nini. Yes, lazima urespect. Kwa hiyo na maisha yangu na watu wengine ambao wameingia kwenye maisha yangu, kwa hiyo kila mtu anaishi.
Ulikuwa na mpenzi wako ambao muda mrefu sana. Wakati mnafanya kazi na Ruby alikuwa mind?
Mpenzi gani tena ndugu yangu uliona wapi? Sikuwa na mpenzi.
At that time wakati naingia kwa Ruby ilikuwa hauna mpenzi.
Nilikuwa na heng heng tu, leo huku kesho kule, lakini sikuwa nimetulia. Unaelewa? Yeah.
Tutarudi tena kwenye kuimba mapenzi au tutaendelea na singeli?
Tunarudi kwenye mapenzi na kuielimisha jamii pia, kwa sababu muziki sio mapenzi tu. Kwa sababu mapenzi tunayoimba ni yale ya mtaani. Mtaani kuna vitu vingi, kuna unyanyasaji wa kijinsia, si unaelewa? Kuna kuielimisha jamii kuhusu vitu kibao. Kwa hiyo tutaimba vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na jamii na maisha yetu pia wasanii. Yeah.
Tuambie neno la mwisho.
Bwana, cha mwisho, endelea kusupport muziki mzuri kutoka kwa platform na new generation yote, au sio? Kama hujui utajua, imeshatoka platform featuring Balaa MC, inapatikana digital platform zote audio, lakini video iko YouTube. Usiache kuangalia, mwambie mwenzio kideo kimetoka.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.